Katika historia ya Kanisa Katoliki, tukio la kutokea kwa Bikira Maria huko Fatima mwaka 1917 ni mojawapo ya matukio yaliyogusa sana maisha ya waamini wengi duniani, hasa kiroho. Bikira Maria aliwatokea watoto wadogo watatu, Lucia dos Santos pamoja na binamu zake Francisco Marto na Jacinta Marto, akiwa na ujumbe mzito sana, ujumbe wa toba, sala na kumrudia Mwenyezi Mungu. Tukio hili si hadithi ya zamani wala si tukio la kupita, bali ni tukio ambalo mpaka sasa linaendelea kugusa mioyo ya walio wengi. Watu wengi wanalizungumzia na linawagusa kiroho. Ni tukio ambalo lina umuhimu hasa katika safari yetu sisi kama Wakristo wasafiri wa hapa duniani kuelekea katika Yerusalemu mpya, nchi yetu ya ahadi. Kwanza kabisa, tukio la Fatima linatukumbusha kuwa Mungu hawasahau watu wake. Mungu hawasahau watu wake. Katika dunia yetu ya leo yenye mateso, vita, dhambi, mahangaiko, huzuni, kukata tamaa na mambo mengine sana ambayo yanamrudisha mwanadamu nyuma na kuacha kuona uwepo wa Mwenyezi Mungu katika safari yake ya maisha, Bikira Maria anakuja kama mama mwenye upendo ili kutukumbusha njia ya wokovu. Watoto wale walikuwa ni maskini wa kawaida kabisa, ni watu wa kawaida kabisa, lakini Mungu aliwachagua ili kuonyesha kuwa mbele zake kilicho muhimu si cheo wala elimu, bali ni moyo safi wa imani kweli. Ili inatufundisha kuwa sisi waamini wa leo, kila mmoja anaweza kutumiwa na Mungu bila kujali hali yake. Hivyo tusije tukajiona kwamba hatustahili mbele ya Mungu, hatufai mbele ya Mungu kwa sababu ya hali zetu, bali Bikira Maria au tokeo hili linatukumbusha kwamba Mungu anatupenda na Mungu anatujali katika hali zetu. Pili, ujumbe mkubwa wa Fatima ulikuwa ni wito wa toba, wito wa kumrudia Mwenyezi Mungu, wito wa kujuta. Bikira Maria aliwaambia watoto wale kuwa watu wanapaswa kuacha dhambi na kumrudia Mungu. Leo duniani hapa, dunia hii imejaa mambo mengi sana yanayomweka mwanadamu mbele ya Mungu: chuki, kukata tamaa, rushwa, uasherati, vita, ubinafsi na kupotea kwa maadili. Hivi vitu vimemweka mwanadamu mbele ya dunia na kumweka Mungu nyuma kabisa. Mwanadamu huyu amejiona kana kwamba au anamuona Mwenyezi Mungu hana maana katika safari yake ya maisha na kuweka malimwengu mbele. Hivyo Fatima au tukio hili la Fatima linatukumbusha kuwa bila toba ya kweli mwanadamu atapotea. Bila toba ya kweli hatuwezi kuwa na amani. Bila toba ya kweli hatuwezi kupata neema ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Toba si kuogopa adhabu tu, bali ni kubadilika au kubadilisha kabisa historia ya maisha yetu na kuanza maisha mapya ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, katika tukio hili ambalo tunaalikwa kufanya toba, kila mtu ajiangalie nafsi yake. Je, Bikira Maria angemtokea sasa hivi, angemuona kama anastahili? Bikira Maria angemtokea sasa hivi, angemuona ni yule aliyetimiza ujumbe wake huu, ujumbe wa toba? Kila mmoja ajiangalie kwa nafsi yake. Aidha, tukio la Fatima linatufundisha sana umuhimu wa sala, hasa kusali rozari. Bikira Maria aliwasisitiza wale watoto wa Fatima kusali rozari kila siku kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya amani na kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu mzima. Katika maisha yetu ya leo yenye pirika nyingi sana, watu wengi hawapati muda wa kusali, hasa kusali rozari. Watu wengi wanaona uvivu kusali rozari bila kujua umuhimu na nguvu iliyopo katika rozari. Wakristo wengi huwa wanakuja wanaomba baraka ya rozari, wanaomba padre, naomba nibarikie rozari. Huwa unajiuliza wanatumia rozari namna gani? Kama ilizi au wanaisali au wanakitumia tu kama kivutio au watu wawaone kwamba ni Wakristo, lakini hawaishi yale ambayo au hawatendi kama inavyotakiwa rozari au inavyotaka hii rozari. Tunaalikwa leo ndugu zangu katika Kristo kusali rozari, kuomba neema na kuomba wokovu kwa ajili ya ulimwengu mzima. Fatima inatukumbusha sala ina nguvu sana sisi kama Wakristo, hasa sala ya rozari. Kupitia sala tunapata nguvu ya kushinda majaribu, tunapata amani ya moyo na tunazidi kumkaribia Mwenyezi Mungu.
Vile vile Fatima inatukumbusha au tukio hili la Fatima inatukumbusha umuhimu wa sadaka na kuvumilia mateso kwa ajili ya Mungu, kujitoa maisha yetu kwa ajili ya Mungu. Watoto wale walikubali kujinyima na kutoa mateso yao kwa ajili ya wokovu wa wengine. Huu ni ujumbe muhimu sana kwa Wakristo wa leo ambao mara nyingi tunataka maisha ya raha bila msalaba. Tunataka maisha ya mteremko tu, tunataka maisha ya ufufuko bila maisha ya Kalvari. Tunataka maisha ya kaburi li wazi bila kaburi lililofungwa. Yesu mwenyewe alisema kuwa ambaye anataka kumfuata lazima ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake amfuate. Leo tunaalikwa kupitia matokeo haya ya Fatima kuwa mateso yakivumiliwa kwa imani yana thamani kubwa sana mbele ya Mungu. Kwa upande mwingine, tukio hili la Fatima linatuonyesha kuwa mbingu ipo na kwamba haya maisha ya dunia hii yana mwisho. Bikira Maria alionyesha watoto wale maono ya mbingu na pia akawatahadharisha juu ya adhabu ya jehanamu ya milele kwa wale watakao kataa kumtii Mwenyezi Mungu. Ujumbe huu ni muhimu sana leo ambapo watu wengi wanaishi kana kwamba hakuna uzima wa milele, wanaishi kana kwamba hapa duniani wamefika. Fatima inakumbusha kila tendo la mwanadamu la matokeo ya baadaye, matokeo ya milele. Hivyo lazima kuishi kwa maisha haya kitakatifu, kwa kutenda haki na kuishi kwa upendo, kwa sababu dunia hii tunapita. Naomba nizidi kueleza kuwa Fatima ni mwaliko wa amani katika ulimwengu uliojaa vita. Fatima ni mwaliko wa amani. Ikumbukwe kuwa wakati ule ilikuwa ni katika vita ya kwanza ya dunia, na Bikira Maria aliomba watu wamrudie Mungu ili amani ipatikane. Hadi leo dunia imejaa migogoro, imejaa ugaidi, imejaa vita, uhasama, mikanganyiko ndani ya familia, ndani ya nafsi. Ni mwaliko wa amani. Ujumbe wa Fatima unatufundisha kuwa amani ya kweli inaanzia moyoni mwa kila mtu ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Bila Mungu hakuna amani ya kudumu. Woga wa Mungu katika nafsi ya kila mmoja ni muhimu ili amani iweze kuwepo. Kwa waamini wa leo, tukio la Fatima ni kana kwamba linatuuliza maswali magumu sana ambayo yanahitaji muhimu sana au yanahitaji majibu yake kiroho. Linatuuliza, je, tunasali kwa dhati? Tukio la Fatima linatuuliza, tunasali kwa dhati? Tukio la Fatima linatuuliza, je, tunatubu dhambi zetu? Tunakimbilia sakramenti ya kitubio ili kupata maondoleo ya dhambi na kuwa huru dhidi ya ile adhabu ya milele? Tukio la Fatima linatuuliza, je, tunamtegemea Mungu au tunategemea nguvu zetu wenyewe? Linatuuliza, hili ni swali la muhimu sana, kwa sababu wote tunaweza kujikinai kwamba tuna nguvu, tuna mabavu, tutaishi milele. Hapana. Je, tunamtegemea Mungu au tunategemea nguvu zetu wenyewe? Tukio la Fatima linatuuliza bado swali lingine, je, tunaishi kwa kujiandaa vizuri kwa ajili ya uzima wa milele? Hivi ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu, ndani ya akili zetu, tunajua hilo kwamba ulimwengu huu tunapita na ipo siku tunatakiwa kuwa mbele ya Mungu na kutoa hesabu ya maisha yetu? Bikira Maria alitukumbusha hayo. Haya ni maswali ambayo kila Mkristo anatakiwa kuyatafakari sana na kujiuliza sana. Kwa kumalizia, naomba nimalizie tukio hili la Bikira Maria huko Fatima si simulizi ya kizazi kile, narudia tena, ni ya simulizi ya kizazi hiki. Ni tukio ambalo lazima tuliishi sasa hivi. Ni ujumbe ulio hai unaotualika katika kufanya toba ya kweli, sala, kuishi kwa upendo, kutoa sadaka na kuishi maisha ya kitakatifu. Fatima inatukumbusha kuwa Mungu anatupenda na anataka turudi kwake bila kuchelewa. Kila mmoja kwa namna yake, kwa namna jinsi alivyo, hajachelewa kumrudia Mwenyezi Mungu. Fatima ni mwaliko huo kwamba kila mmoja kwa namna yake yuko tayari au awe tayari kumrudia Mwenyezi Mungu. Kupitia ujumbe huu, sisi waamini wa leo tunaitwa kuimarisha imani yetu, kushirikiana na kusali sala, hasa sala ya Rozari, kuacha dhambi na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tukifanya hivyo, tutajenga amani duniani, tutajenga amani ndani yetu, na watu wote watatambua kwamba sisi ni Wakristo. Familia zetu zitakuwa na amani, dunia yetu itakuwa na amani, nchi yetu itakuwa na amani, na tutakapotembea tutangaza amani na Mungu atatukuzwa sasa na hata milele. Amina. Mungu azidi Kukubariki sana na kujalia neema ya kujua nguvu iliyo katika Rozari Takatifu. Bikira Maria mama wa Mungu, Bikira Maria malkia wa mitume, Bikira Maria mama wa Rozari atuombee sasa na hata milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.